Ehe. Unaona hii pesa? Hii pesa unaiona hivi? Hii pesa naenda kuiweka kwa M-Pesa ndio nikutumie, kwa sababu kulingana na wewe haujachoka kuninyanyasa, hujachoka kuninyanyasa. Before you evicted me from my place like a dog, I had paid you 489,000. In 2023, you evicted me and occupied my flat. Ikakuwa wewe ndiye unachukua rent 89,000, I mean 88,000 every month. Make it even 80. For 29 months you collected my rent. 80,000 by 29 months. Nakupea 80 kwa sababu that is the amount I am collecting right now. Times 29 months. Hiyo itakuwa 2.3 million, sio hundreds. So hii 2.3 plus 489, na hii 2.3 iko na mamia juu na ma hundreds juu, ma thousand juu. So call it 2.8 million. That was before, after, nini, after ulini evict. So after we had a consent, mimi na wewe, you demanded, usikue unasema tuliagree, you demanded that I should pay you 3.5 million. Why I call it okay, so 3.5 million as we speak, hii yenye naenda kukuwekea saa hii itafikisha by today nitakuwa nimekulipa another 2 million. So ongezea ile 2.8 million plus this other 2 million, and then kwa ile 3.5 million yenye ulidemand that I should pay you ndio ukubali kunirudishia documents za property yangu, itakuwa imebaki 1.5 million. I remember you making a video, ukajipiga kifua ukasema that umenistaki kotini na you have demanded that I should pay you 12 million kwa sababu ya defamation. Na ukasema kwa hiyo video ulisema that I thought 3.5 million ni pesa kidogo sana. So at that point ulikuwa unasema unaona nimeshindwa. That was way back in last year, mwezi kama wa nane hivi ama wa tisa, September, around August or September. Now, as we speak, by today ama by this month nitakuwa nimebakisha 1.5 million kutoka kwa hii 3.5 million. So guys, let us tuhesabu pamoja. Huyu mtu alinipea loan ya 1.8 million, akachukua rent yangu ya 400 and, no, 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 no. Nilikuwa nimempatia 489,000 before he evicted me. I hope mnaongezea 489 plus 80,000 for 29 months. Hiyo ni close to 2.8 million. Ongezea milioni 2 zile nitakuwa nimemlipa by today. How much is that? It's 4.8 million. Na nimebakisha 1.5 million. Guys, when I speak up, this man runs to court. Zile mlisikia akisema that akona cases 300 na sijui amewin ngapi. Alisema akona cases 200 zenye amewin 180 na 6 ndizo amelose, na kuna zingine 100 ziko kotini. Tell me why this person is winning any case. Kama unachukua loan ya 1.8 million, umeshalipa 4.8 million and he is still demanding another 1.5 million. Tell me why. Aya, hata tuachane na rent ile amechukua, tuseme by now nitakuwa nimemlipa 2 million. From loan ya 1.8 million, before he evicted me I had paid him 489,000 plus hii 2 million. Unataka kuniambia 2 point, nini, 1.8 million inafaa kuzaa more than 600,000 ama 500,000. Is it supposed to have an interest of more than... Hey guys, nikiwaambia that the things that happen in this country are unheard of in other countries, you don't want to believe me. Predatory lending needs to end with immediate effect. Na mimi nakuombea Mungu, hii pesa yangu hii, hii pesa yangu hii venye umeninyanyasa. By the way, hauninyanyasi mimi peke yangu, unaninyanyasa mimi na unanyanyasa mtoto wangu. Hii pesa yangu hii, hii pesa yangu nitaendelea kukulipa mpaka wakati utaniambia, "Lucy, sasa wacha." Nitaendelea kukulipa na each time nikikulipa, before nikupatie hii pesa yangu hivi na kuanga nimeipigia magoti. Hakuna kitu utawahi kufanya na pesa yangu ya maana. Mimi nakuombeanga Mungu akutumie maraya. Nikisha kupatia hii pesa hivi, tumia huyu mtu maraya, maraya wale wako na magonjwa, usimtumie wale maraya hawana magonjwa. Pesa yangu ikuwe tu ni ya maraya na magonjwa, maraya na magonjwa. Isiwahi kumsaidia hata asiwahi kulipa hata mimi. Afadhali mimi nachukua pesa kutoka kwa mtoto wangu nalipa loan nayo. Asiwahi kulipa hata loan kama ako na loan yoyote ya bank ama anything. Isiwahi kumsaidia, na kama itawahi kumsaidia, kama wale wanakula pesa yangu, including your children, wale wako kwa nyumba yako, wacha wale watoto umeachilia mpaka nini wako na nini na magonjwa mpaka unawaita kiwete. I don't mind about those ones because that kid is also suffering na I'm sure anasuffer, huyo mtoto anasuffer kwa sababu ya makosa yako na kwa sababu ya yale maombi wale watu umenyang'anya wana, ile uchungu wako nayo. Pesa yangu isiwahi kusaidia mtoto wako. Wale yule mtu atakula pesa yangu hivi na mdomo yake, ikuwe ni hao nini mabibi zako, ni watoto wao, huyo mtoto wako hao watoto wako wenye wako kwa hiyo nyumba yako, hao wenye wanaishi starehe, raha mstarehe kwa pesa ya uchungu, isiwahi kukusaidia. Mtu aniambie nimecurse mtoto, muniambie kama huyo wangu mwenye anatafuta. My daughter is very young, she's looking for money in abroad. Anafanyanga kazi 16 hours just to safeguard our properties. Ndio mtoto wangu akipata pesa hivi, mwanamume amekuwekea mkono hivi, wekelea pesa hapa. Muna shidanga minions wako wako hapa kila wakati wakiniambia lipa loan, lipa loan. Ni loan gani hii ambayo haiishangi? Na nyinyi kama hamkuangi na masikio, nashidanga hapa nikisema hii loan nimelipa, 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 haiishi bwana. Kwa hivyo mkianza kuitiwa karibia karibia, uchukue maloan, leta logbook tukupatie maloan, ujue sio mimi peke yangu ninalia, hata wale watu wamechukua loan na magari zao, either wananyang'anywa ama wanalipa loan ambayo haiishi, wanalipa maloans ambazo haziishi. Mimi niko sure kwa sababu so many people wamekuja kwa DM yangu, na hii pesa hata ukipata hata hakuna, hauwezi hata lea watoto nayo, hauwezi hata nunulia mtoto wako dawa nayo. School fees ukilipia watoto wako wale umezaa huko nje ni vita tu, hauwezi fanya hivyo bila kusukumwa na mama zao. What kind of a person are you? Na pesa, how much is enough?